Giza kuliko nuru. Watu wanapenda dini zao kuliko Mungu.
Ndio.
Hawajui dini maana yake dini. Dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Ndio maana dini ziko nyingi.
Kabisa.
Wengine dini zao wanaabudu ng'ombe, wengine dini zao wanaabudu jua, wengine dini zao wanaabudu miti, wengine kila mmoja ana dini hapa, lakini dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu.
Ndio.
Wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu.
Amen.
Anasema kwa maana jinsi Mungu alikuja ulimwenguni akaupenda ulimwengu kwa jinsi ya ajabu, hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amen.
Na mimi kwa habari ya uzima wa milele.
Amen. Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Angalia jeneza uliolibeba la dini yako. Hiyo jeneza uliolibeba la dini yako itakufikisha wapi?
Ndio.
Ndugu yangu, nazungumza na wewe, haujui utakufa lini, haujui na siku ngapi za kuishi duniani.
Kabisa. Kabisa.
Wanaokufa walikuwa na mipango mingi, wanaokufa walikuwa na mambo mengi, sio wagonjwa tu.
Ndio.
Watu wanaenda ajali, paa umeondoka.
Kabisa.
Oh, utaenda kujibu nini mbele za Mungu? Utalala unaamka, watu wamefia ofisini, amekaa kwenye kiti chake anazunguka zunguka, ghafla anakata moto hapo hapo. Mauti haichagui kwamba umejiandaa au hujajiandaa.
Ndio.
Siku ya kufa hakuna wezaye kuzuia mtu siku ya kufa.
Kabisa.
Siku ya kifo ikifika utaenda, hata kama ni mwanafunzi mdogo, hata kama ni binti mdogo, hata kama ni kijana mdogo.
Utaenda.
Kijana mmoja amefariki kule nyumbani, ameweza tu chuo kikuu, amepata vyema vizuri, amepata maksi nzuri kabisa. Wazazi wake wanatarajia mwanetu apate kazi.
Ndio.
Oh, kijana akafa. Binti mwingine ametoka tu kupata kazi nzuri Ulaya, ametoka kusomea udaktari Ulaya. Ndugu zako wamejipanga, wazazi wako wamelipa hela nyingi, wamemsomesha Ulaya udaktari. Alipofika tu akapata ajali akafa. Wazazi wake wanalia mpaka leo, ni kwa sababu tumaini lao leo kwa mtoto wao, wasijue ya kwamba kuna maisha baada ya maisha. Na kukumbusha asubuhi ya leo, na kukumbusha asubuhi ya leo, na wewe konda, umpende Yesu.
Hallelujah. Ndio.
Yesu anakupenda konda, umpokee Yesu wa Bwana Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Nazungumza na bodaboda, nazungumza na Watanzania ya kwamba nuru imekuja ulimwenguni, lakini watu wanapenda giza kuliko nuru, kwa sababu matendo yao yanawakataa.
Ndio. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakatifu wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Yesu anakupenda Mtanzania.
Kabisa.
Yesu anakupenda baba.
Ndio.
Yesu anakupenda mama. Yesu anakupenda binti.
Amina. Amen.
Alikufa kwa ajili yako.
Ndio.
Alikuja kwa ajili yako.
Ndio.
Alisulubiwa kwa ajili yako.
Ndio.
Aliteswa kwa ajili yako.
Ndio.
Alidharauliwa kwa ajili yako.
Amen.
Aliacha enzi yake na utukufu mbinguni ili wewe ukombolewe, ili mwanadamu akombolewe.
Amen.
Amekuja ulimwenguni, lakini wanadamu wameikataa nuru, wameikataa nuru, wanapenda giza. Wameikataa nuru, wanapenda giza. Nuru imekuja ulimwenguni, wanadamu wamependa giza kuliko nuru.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni upendo wa Mungu tu umetuleta hapa. Mungu anakupenda baba.
Amen.
Pokea Yesu leo awe Bwana Mwokozi wa maisha yako.
Ndio.
Alikufa kwa ajili yako, alisulubiwa kwa ajili yako, aliteswa kwa ajili yako.
Ndio.
Mkubali Yesu basi, mkubali Yesu basi, ili upate uzima wa milele.
Amen. Ndio. Kabisa.
Mkubali Yesu basi, ili upate uzima wa milele.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuendelee kusoma.
Amen. Mstari wa 21. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu.
Yes. Yeye aitendaye kweli huja katika nuru, ili matendo yake.